Wapenzi watazamaji, katika kipindi kingine cha maonyesho ya Sido Nyakabindi Bariadi Simiyu, ambao leo ni tarehe 27, maonyesho haya yanaifikia kilele hapo kesho. Sasa leo ambao ndio siku ya kabla ya kilele, kuna mambo mazuri sana yanafanywa na nimekuja kwenye hili banda la kliniki ya biashara ambayo inadhaminiwa na benki ya NBC. Hebu tuwasikilize kwanza wahusika wa banda hili watupe taarifa kuhusiana na kliniki hii.
Mimi naitwa Abdalla Aluga, ni afisa mahusiano wa Benki ya Taifa ya Biashara. Sasa nipo katika upande wa wajasiriamali wadogo wadogo kama kauli mbiu inavyosema.
Yes. Tambulishe bwana.
Kwa majina naitwa Jafet Mazumila, meneja wa kanda wa NBC, kanda hii ya Ziwa. Tuko hapa katika maonesho ya viwanda ya kitaifa mkoani Simiyu, eneo la Nyakabindi. Na Benki ya Taifa ya Biashara ni benki kongwe na imebobea katika kutoa huduma mbalimbali za kibenki ikiwemo mikopo, hasa mikopo ya wajasiriamali. Kwa tuko hapa tukishirikiana na Mamlaka ya Biashara Tanzania TanTrade kwa ajili ya kutoa huduma mbalimbali katika kliniki yetu ya biashara. Kutakuwepo na madaktari mbalimbali kwa maana ya wataalamu kutoka taasisi mbalimbali za serikali ikiwemo wakala wa vipimo, BRELA, EPZ na taasisi mbalimbali kwa ajili ya kutoa mafunzo na ushauri wa wafanyabiashara wadogo, wakati na wakubwa ambao watafika katika viwanja hivi vya Nyakabindi. Kwa kama benki kongwe Tanzania, benki ya Wazalendo, Benki ya Taifa ya Biashara, tunashirikiana na serikali ya awamu hii ya tano, serikali ya Tanzania, katika kuhakikisha kwamba viwanda, tunashirikiana na serikali kuhakikisha kwamba ujenzi wa viwanda vya vidogo, vikubwa na vya kati vinafanyika ili kuwezesha uchumi wa kati katika nchi yetu ya Tanzania.
Wapenzi watazamaji, hiki ambacho NBC wanafanya ni kitu kizuri. Ifike mahali wa Tanzania tuweze kutambua benki zetu ni benki zipi. Benki za Watanzania ni zile ambazo zinawajali Watanzania. Wakisikia kuna jambo limetokea linalohusu maslahi ya taifa, unakuta hizo benki zipo. NBC ni moja ya benki ambazo zinawajali Watanzania na ndio maana iko hapa. Na TanTrade kusema kweli wanafanya jambo zuri kuhusiana na hiyo kliniki ya biashara. Sasa kwa wale wafanyabiashara wa mikoa hii ya Ziwa, hata mlioko Mwanza, Shinyanga, Bariadi, Simiyu, njooni wote hapa Nyakabindi kwenye hii kliniki, ili kama mna matatizo yoyote ya kibiashara, mambo ya viwango, mambo ya TBS, mambo ya FDA, mambo ya GSI, mambo ya barcode, mambo ya export, yote mtakuta madaktari kwa kutibu matatizo yenu. Sasa kwa vile kesho ndio kilele cha maonyesho haya, leo ninaongea kidogo na yule ofisa wa TanTrade anaohudumia, anaoshughulikia kliniki hii ya biashara, atueleze kidogo mwitikio ukoje.
Mwitikio ni mkubwa, watu wengi wamekuja kupata huduma kwenye kliniki ya biashara. Mpaka kufika leo tumepata zaidi ya watu 70 ambao wamepata kujua taratibu mbalimbali za kuweza kufanya biashara na kurasimisha biashara zao.
Mimi naitwa Evans Gwalino Luhimbo, ni mkuu wa kitengo cha wafanyabiashara wa kati na wadogo kutoka benki ya NBC. Sisi kama NBC, benki kongwe hii, tuko hapa Nyakabindi Simiyu tukishirikiana na washiriki wenzetu wa kibiashara Sido katika maonyesho haya ya wafanyabiashara na viwanda vidogo kuhakikisha kwamba tunatoa tiba. Nikisema tunatoa tiba, utaona kuna kliniki yetu ya kibiashara hapa maalum kabisa kwa ajili ya kuwasaidia wafanyabiashara wadogo wadogo katika changamoto zao, kuwawezesha kukuza biashara zao ili ziweze kuwa endelevu. Vile vile kwa kuwa endelevu huko zitachangia katika ukuaji wa viwanda kwa nchi hii ya Tanzania, lakini vile vile itasaidia vile vile katika ukuaji wa uchumi. Ikumbuke kwamba serikali hii ya awamu ya tano ina nia kubwa kabisa ya kuipeleka nchi yetu katika uchumi wa kati. Sisi kama NBC tuna washiriki wenzetu wa kibiashara ambao tunashirikiana nao wakiwemo Sido, akiwemo TanTrade ambao utamuona hapa. Na katika maonyesho haya sisi ni moja wa wadhamini, na kwa kuwa wadhamini inaonyesha kwa jinsi gani benki yetu Ipo makini na ipo serious kabisa katika kuchangia ukuaji wa uchumi wa nchi hii. Na sio maonyesho haya, tutakumbuka miaka hii miwili iliyopita, mwaka huu tumekuwepo pale Sabasaba tukishiriki maonyesho yale ya kibiashara, na tumekuwa moja wa sponsors na tumeweza pale kuongea na kuwawezesha wafanyabiashara wetu wengi sana kupitia klabu yetu ya kibiashara ya Business Club, tukishirikiana na washiriki wenzetu wa kibiashara kama TRA, TanTrade, TCCIA na Tanzania Investment Center. Vile vile tulikuwepo kwenye maonyesho ya Nane Nane ambayo yalifanyika kule mkoani Geita, mkoani Simiyu, sorry, yalifanyika hapa hapa Simiyu, lakini tulikuwepo vile vile kwenye maonyesho ya madini ambayo yalifanyika Geita pale. Kote huko sisi tumekuwa washiriki kama tunashiriki, lakini vile vile sponsors, na hilo inaonyesha jinsi gani benki hii imejikita katika kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wake wanawezeshwa kimaarifa, na katika kuwezeshwa huko wanakuwa chachu kubwa ya maendeleo ya uchumi wa taifa hili.
Tukielekea kilele cha maonyesho ya Sido hapa Nyakabindi, Bariadi, Simiyu, kesho ndio maonyesho yanafikia kilele. Sasa leo nimebahatika kumpata Rasi wa Simiyu Mheshimiwa Jumanne Sagini, hali kadhalika mkurugenzi mkuu wa Sido ambaye yeye ndio mwenye maonyesho yake. Kwa kuanzia, Mheshimiwa Rasi, mwitikio kwanza ukoje kwenye maonyesho yenu mpaka leo wakati kesho tunaenda kwenye kilele?
Mwitikio kama ulivyouona na ambavyo imekuwa ikitangazwa kwenye vyombo vya habari ni mzuri, na sisi Simiyu hususan Bariadi hapa tunafarijika sana kwa sababu ni maonyesho ambayo hayakuandaliwa kwa muda mrefu kama tulivyozoea Nane Nane, maandalizi yake yanaanzia Januari, lakini haya maandalizi yake yameanza kama miezi miwili iliyopita. Lakini mwitikio wa watu kutoka maeneo mbalimbali waliokuja kuonyesha bidhaa zao kutoka karibu kanda zote za Tanzania, lakini na wengine wametoka nchi za jirani. Tumeona baadhi wametoka Uganda, wengine Burundi, nadhani na wengine Mozambique. Wote hawa wamesaidia kuongeza chachu, lakini zaidi teknolojia mbalimbali ambazo zimeonyeshwa na Sido kwenye zone mbalimbali. Umeona zone ya Dar es Salaam wana mambo makubwa pale, zone ya Iringa, Mbeya kule, karibu kila eneo kumekuja na flavor tofauti ya technology. Kwa hiyo mimi vile tunavyoelekea mwishoni, niwasisitizie wananchi ambao wako karibu na maeneo ya Simiyu hususan Bariadi, mikoa ya jirani kama Mara, Mwanza, Shinyanga, Singida, upande wa Arusha tunaopakana nao, kwa kweli waje waone vitu ambavyo vimefanywa na Sido ambavyo tunaweza kuvitumia kwenye maeneo yetu ili kuboresha na kuchangia katika uchumi wa viwanda ambao umekuwa ukizungumzwa na kusisitizwa na Rais wetu wa awamu ya 5 Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Kama mlivyomsikia Rasi wa Simiyu Bwana Jumanne Sagini akiwasisitiza ile mikoa ya jirani karibu na hapa, Mwanza, Shinyanga, hata Arusha, mje muone kazi nzuri iliyofanywa na Sido kwenye mashine za viwanda vidogo vidogo. Na kiukweli kabisa kama hujaja hapa Simiyu huwezi kujua ina maana gani Tanzania ya viwanda, kwa sababu Sido atafanya Tanzania ya viwanda iwe Tanzania ya viwanda vya Kitanzania na kwa teknolojia ya Watanzania wenyewe kupitia Sido. Na mkurugenzi mkuu wa Sido hapa atatueleza kidogo mwitikio ukoje kwa upande wako mkurugenzi wa Sido, na kazi nzuri ambayo mmeifanya kule tumekuwa tukiiona.
Nakushukuru sana mtangazaji. Kwa kweli mwitikio ni mzuri kama nilivyokwisha tangulia kuzungumza rasi, ni kwamba sisi kama Sido tumehakikisha kwamba wajasiriamali mbalimbali wanakuja kushiriki katika maonyesho haya. Mikoa yote imewakilisha kutoa nadhani mkoa mmoja miwili ambao ni Mtwara, lakini mikoa mingine wajasiriamali wameweza kufika, na teknolojia kwa kweli zipo nyingi na ziko za aina tofauti tofauti. Kwa hiyo ni maonyesho ambayo kwa kweli yanahamasisha na waonyesha Watanzania kwamba wanaweza wakaanzisha hivi viwanda. Hivi viwanda vidogo havihitaji mtaji mkubwa, havihitaji elimu kubwa. Kwa hiyo ni viwanda ambavyo Watanzania wanaweza wakavianzisha. Kwa kufanya hivyo basi tunaweza kuwa na Watanzania ambao wanaweza kuwa na viwanda. Lakini kikubwa ambacho tunaendelea kusisitiza ni kwamba tunaanza na vidogo, lakini tunahakikisha hivi viwanda vidogo vinakuwa. Kwa hiyo nawaomba sana Wananchi ambao wako jirani na mkoa wa Simiyu waweze kufika kwenye maonyesho haya, sio walioko tu jirani, lakini vile vile walioko hapa Simiyu waweze kufika na kuona hiyo nafasi ya wao kuweza kuhakikisha kwamba wanaingia kwenye Tanzania ya viwanda.
Asante sana. Mtu wa mwisho kuzungumza naye siku hii ya leo katika hii kipindi kabla ya kilele hapo kesho ni mkuu wa mkoa wa Simiyu Mheshimiwa Anthony Mtaka. Labda tu Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwanza mwelekeo ukoje mpaka sasa, kwa sababu kesho ndo tunaelekea mwisho wa maonyesho haya ya Sido hapa Simiyu?
Mwitikio ni mzuri. Mwitikio ni mzuri na ni mzuri kwa sababu audience ambayo ni kundi lengwa la Wanasimiyu wamekuwa na mwitikio mkubwa sana wa kuja kujifunza. Utaona hapa kila mashine unayoigusa ina oda, na teknolojia nyingi zilizoletwa hapa zimepata wateja, na turn up ya watu wa Simiyu kwa kuanzia na wananchi wenyewe wa Nyakabindi kwenye kata hii wilaya ya Bariadi, lakini wananchi kutoka halmashauri zetu sita zote za mkoa wa Simiyu wamepata nafasi ya kuja, na teknolojia zote, mashine zote ambazo zinahusiana mambo ya kilimo zimepata wateja. Kwa hiyo mimi naona kwamba imekuwa ni nzuri, lakini pia biashara imefanyika. Wajasiriamali wa Simiyu wamefanya biashara, utaona kwenye chakula wamefanya biashara, kwenye bidhaa ndogo ndogo wamefanya biashara, na hata kwenye maeneo ya kulaza watu mjini utaona wamefanya biashara. Na sisi wakati wetu tunasema huu ni mkoa ambao tunauendesha katika mtazamo wa kibiashara zaidi. Kwa hiyo sisi kwetu sisi tunapavia vyumba vimejaa, watu hawana mahala pa kulala, wameenda kulala Bunda. Sisi tunaona kwamba riziki hiyo walau watu wamepata. Ndio.
Mheshimiwa Mtaka, kwa vile kesho ndo kilele cha maonyesho yenyewe, una lipi sasa la kuambia wakazi wa Simiyu na mikoa jirani kuja katika kilele, na mgeni atakuwa nani? Alafu tutakuwa tumemaliza.
La kwanza, tunawalika Watanzania wote kufuatilia matangazo ya kilele cha maonyesho ya Sido moja kwa moja, yatakuwa mubashara au live kupitia televisheni Shirika la Habari la Taifa la Utangazaji la Taifa TBC. Na wananchi wote wa mkoa wa Simiyu na mikoa jirani tunawakaribisha kuwepo uwanjani. Kuna faida. Anayefuatilia kwenye matangazo yatakayokuwa live kwenye TBC atapata nafasi ya kuona kilichojiri kwa siku 7, atapata nafasi ya kusikiliza hotuba za viongozi na uelekeo wa Tanzania ya viwanda, tukiamini kwamba Tanzania ya viwanda tunaanza na Sido. Lakini atakayepata nafasi ya kuja uwanjani atapata nafasi ya kuona teknolojia, anaweza akapata matamanio. Tunaamini kwamba watu wote, sehemu kubwa ya sisi tuliokuja mjini, tuna vijijini kwetu. Huko vijijini watu wanalima mahindi, wakivuna mahindi wanapula mahindi kwenye magunia, lakini uweza ukaja hapa viwanja vya Nyakabindi kesho ukaondoka na mashine kwenda kupukuchua mahindi. Lakini huko vijijini tuna mahindi, wakati mwingine mvua sio nzuri sana, mahindi yanaharibika. Watu wanalia Mwenyezi Mungu, mvua imeharibika, haijaja, mahindi yameharibika, tutafanyaje? Lakini kumbe ukija hapa utaona mashine nzuri ambayo unaweza ukasaga mabua ya mahindi ukatengeneza chakula cha mifugo kwenye eka moja ambayo ungevuna gunia 4 kule kijijini. Unamlaumu Mwenyezi Mungu kwamba hajaleta mvua, ukajikuta umesaga mabua kwenye chakula cha mifugo, ukamuuzia mwenye ng'ombe, ukapata pesa ambayo thamani yake ni zaidi hata ya mahindi ambayo ungevuna kwenye shamba. Kwa nasema tuna teknolojia na mashine nyepesi kwa mwananchi ambazo ziko affordable kwa lugha ya Kiingereza. Na wakaribisha wananchi wote kwenye viwanja. Mgeni rasmi siku ya kesho atakuwa ni Mheshimiwa Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji, Mheshimiwa Charles Mwijage. Wakati wote Mheshimiwa Waziri amewahamasisha Watanzania kwenda kwenye Tanzania ya viwanda. Na sisi kama mkoa tunasema Tanzania ya viwanda inaanza na Sido. Tunaomba watu waje uwanjani waone kwa macho kwamba kweli shirika letu la viwanda vidogo Sido wameweza kufanya mapinduzi makubwa kwa kuja na teknolojia nyepesi nyepesi nyingi sana kwa makundi ya Watanzania kuweza kuzitumia na kwa gharama nafuu sana. Mashine za kufyatua tofali, mashine za kutengeneza kusaga unga ndogo kabisa, mashine za kusaga karanga, za kupukuchua karanga, za kupukuchua mahindi, za kutengeneza vyakula vya kuku, vyakula vya mifugo kama ng'ombe, lakini mashine, majiko banifu mazuri tu, majiko ya kuweza kutumia kwenye mashule, majiko ambayo yanaweza kutumika kwenye mazingira ya nyumbani, lakini akiwa hatumii mkaa mwingi. Teknolojia zote hizi zipo kwenye viwanja vya maonyesho vya Nyakabindi. Na sisi kama uongozi wa mkoa tunawakaribisha sana Watanzania wote, tunawakaribisha wananchi wote, tuonane Nyakabindi 2018 Sido Simiyu.
Na kwa maneno hayo ya Mkuu wa mkoa wa Simiyu Anthony Mtaka, mimi naomba mimi nithibitishe mimi kama mimi, kiukweli najisikia very proud kufanya kazi na watu type kama ya Mtaka na rasi wake Sagini. Hawa ni watu ambao wamekuja mkoa wa Simiyu. Kiukweli hapa tulipo Nyakabindi lilikuwa pori, wametransform Simiyu, mji wa Bariadi. Sasa hivi watu unakuja unakosa pa kulala, watu wamejaa. Sasa viongozi wa namna hii ni viongozi ambao wanaitwa people with power. Natoa wito kwa rais wetu mpendwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, katika kutengeneza safu zako za viongozi, anza kufanya kitu kinaitwa kidogo kama aptitude test, kuwapima wana uwezo gani, ili viongozi wote watakaoteuliwa kushika nafasi za uongozi wa umma wawe ni watu wenye capability, wawe capable, wana uwezo wa kudeliver na kuleta mabadiliko, changes na transformation, pamoja na kuwa na vision ya kuibadilisha Tanzania kwenda kwenye Tanzania ya viwanda unaoitaka. Sasa huyu Mtaka na mwenzake Sagini wameonyeshea mfano. Kiukweli hapa Simiyu pamebadilika. Tunatamani wakuu wengine wote wa mikoa msione aibu kuja kujifunza kwa Mtaka na Marasi, mje mjifunze kwa Sagini kwa lengo la kuisaidia taifa letu na kuisaidia nchi yetu. Kufikia hapa basi tumefikia mwisho wa mfululizo wa vipindi hivi vya maonyesho ya Sido hapa Simiyu. Kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Simiyu na rasi wake Anthony Mtaka na Jumanne Sagini, PPR iko very proud kuwa associate na maonyesho na kuitwa. Kwa niaba ya timu yangu ya PPR ambayo tuko hapa Simiyu ikiongozwa na Emmanuel Mwingira, Kevin Kongojole na watu wa logistic, kwa niaba ya televisheni ambazo zimekuwa zikionyesha vipindi hivi kutoka hapa Simiyu, kwa niaba ya nyinyi wapenzi watazamaji ambao mmekuwa mkiangalia vipindi hivi na hata ile hoteli ambayo tunalala pale Sungi ambayo inatuhudumia, naitwa Pascal Mayalla, asanteni na kwaherini.